Jimbo gani? Nyamagana. Nyamagana. Alinipigia akaniomba, akasema, bwana, tuna changamoto na ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu yangu MNEC, wewe ndio MNEC namba moja.
Amina.
Kwa hiyo tunaomba utusaidie tujenge ofisi za Nyamagana za kata. Akaniambia kuna kata 18. Na leo hii asubuhi nimeongea naye akaniambia katibu wangu yuko hapo. Pamoja na kuwa tumeongea kwenye simu, lakini simu haikutosha, akaja na barua ya maombi ya kumsaidia vifaa vya ujenzi. Na mimi bila hiana yoyote, kila kata katika kata 18 nitatoa mifuko 40 40 ya simenti. Lakini nyumbani ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Wakati ananiambia hayo maneno, alikuwepo mstahiki meya wa jiji la manispaa ya Ilemela. Akaniambia, bwana, na mimi ninaomba, nina kata 19 na wewe ndio mwana wetu, uchungu wa mwana. Nikamwambia hivi, na wewe nitakupa mifuko 40 40 kila kata. Bahati nzuri tuna wasomi hapa. Ninaomba mjumlishe ni mifuko mingapi na thamani, ili baadaye nitamke kwa ujumla. Lakini kabla ya hapo, na mimi kwa hisani, unajua hata ukiwa na watoto wako watatu, una machungwa mawili, umeamua kugawa kwa upendeleo bila wao watoto kujijua, utampa mtoto ambaye sio wako na mwingine utampa sio wako, yule hao wengine utawaambia mkatieni mwenzio. Wao watakapokata watakata nusu nusu, hivyo mwanao atapata kitu kingapi? Kizima. Sasa na mimi bahati nzuri kule Ilemela nina magari, nina ujenzi, naendelea kujenga maeneo ya Malaika, nina tipa kule, kila kata nitatoa mchanga. Matipa yangu ni ya cubic mita 19. Naamini tripu mbili zitatosha kufyatua. Kwa hiyo nitatoa tripu mbili kwa kata 19. Hata zile za visiwani tutatafuta namna gani ya kufika kule. Sisi ni wote naamini hapa ni wanachama cha Chama cha Mapinduzi, na tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni kama vile Yohani Mbatizaji ambaye alitangulia kutengeneza mapito. Hivyo uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi wa kutolea macho. Uchaguzi wa kufanyaje? Wa kutolea macho. Tukikwama kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, maana yake uchaguzi wa 25 tunakwenda kuumia. Mtu asikudanganye hata siku moja, usije ukaitwa wewe mtoa taarifa. Ukiitwa mtoa taarifa, maana yake tumeumia. Tusiombe na tusipende hata siku moja tuitwe watoa taarifa. Ili tusio watoa taarifa tufanyeje? Kwanza tuondoe makundi. Jiji letu la Mwanza, mkoa wetu wa Mwanza, tunaumizwa sana na makundi. Kuna watu chungu mzima wanaipenda Mwanza, lakini wanashindwa kuja kusaidia Mwanza kwa sababu ya maneno ya sisi wana Mwanza. Mtu akitaka kufanya kitu atatengenezewa zengwe ili asifanye, wakati Mwanza ni ya kwetu wote. Wewe kama umekuja kukaa Mwanza kwa kuishi, kwa kufanya chochote utakachokifanya, wewe ni mwana Mwanza, tembea kifua mbele.